Uwe ni mji. Walikuwa kiasha taa, na hiyo taa inainuliwa kiwango ambacho kila mtu aliye ndani ya mahala ambapo wanapeleka mashambulizi, mtu aliweza kuona. Hiyo taa iliashiria nini? Iliashiria kwamba bado mna nafasi. You still have a chance to negotiate with us. Na ile taa iliwaka mchana na usiku, lakini wakati ambapo ile taa ilivunjwa na ikazimika, hawakujua lingine ila ni kuingia na kutoa mashambulizi, na kila mtu ambaye alikuwa na mikono walikuwa wakimwangamiza. So there was only hope as long as the light is on. When that light went off, that was it. Ya kwamba there is no more time. My dear friends, tunapaswa kuona hiyo taa ambayo inatuonyesha kwamba bado kuna nafasi. There is an opportunity to negotiate with God, and that opportunity is now. As long as the light is on. And because that light is on, introspect yourself. Tujiangalie, na kila mmoja wetu akajiangalia, nina uhakika tutaweza kufanya lile ambalo linatubidi kufanya ili tuone ya kwamba kwa kweli tunakesha. Ndipo tunaambiwa kesheni na kusali daima, mpate nguvu ya kuepuka matukio hayo yote yatakayokuja. Kesheni na kufanya nini? Na kusali. Remember the famous words ya Mother Teresa ya kwamba the fruit of silence is prayer. The fruit of prayer is faith. The fruit of faith is love. The fruit of love is service. And the fruit of service is peace. Kwa hivyo tunaitwa ili tuone ya kwamba tunatafuta mahali pa ukimya ili tuweze kuzungumza na Mungu wetu. Na tunapozungumza na Mungu wetu tunakesha tukijua kwamba wakati wowote anaweza kuja. Mungu akaja kama saa hizi, ni wangapi wetu ambao tunaweza kutana kwa shetani licha ya rozari ambazo tunanunua hapa nje? Huwezi ukafika kwa nyumba kabla hujabariki 10 na kitu. Father, nibarikie. Vifaa vya sala tuko nazo, lakini mara ngapi hata saa zingine tunazinunua na baadaye hata tunasahau tulinunua rozari. Unakuja unakuta ingine unasema niuzie hiyo. Unajua hatutaulizwa umenunua rozari ngapi. Tutaulizwa uliitumia kwa njia gani. Tuna adoration chapel, tunaweza kuwa tukiambia watu ya kwamba kujeni mjionee adoration ambayo tumeijenga nyuma ya kanisa yetu, lakini wewe hauingii. Kazi yako ni kuweza, ama kazi yetu ni kuweza kujisifu na adoration chapel ambayo tuko nayo hapa. Watu wa makanisa madhehebu mengine wanakuja pale, na wakati mwingine wanakesha hapo, wakati ambapo nina uhakika kuna watu ambao wako hapa hata wajui adoration iko wapi. Hamjambo? Na sisi ni Wakatoliki. Unakuta mtu wa dhehebu lingine anaelewa kama vile ambavyo tulipoenda kule shrine ya Komarock tulikuta hata Wakristo ambao sio Wakatoliki. Unakutana na mtu wa kanisa zana hapa chini Nyanza, hapa kwa ziwa tunaita nini? Legio Maria. Legio Maria walikuwa kule wamekaa kwa shrine zetu. Nenda Subukia, unawakuta watu wa makanisa mengine, hawa ndio wanajua kwamba ile kisima ni yao, sio yenu. Ndio wanajua kubeba maji ambayo yako kule, kumaanisha kwamba kuna wale ambao wanadhamini hata sakramenti ya Ekaristi ile ambayo wanaenda kuabudu kule, lakini hawapokei. Na sisi ambao tunapokea hatuna nafasi na sakramenti ya maungamo. And we know you cannot separate those two sacraments, confession and the Eucharist. You can't. Lakini sisi ndugu zangu hatuna dhamana Tunaambiwa kwamba takatifuza ndoa yako. Ndugu yangu, tumekuimbia huu wimbo mwaka mzima. Kuja bariki ndoa yako. Unahitaji watu watano. Usiangalie limousine ambayo itakuwa ni mrefu, hiyo ndio unangojea ikubebe. Ndugu yangu, utaingojea kwa muda na hata pengine isikubebe. Kuja Miti 11 mkiwa tano, uje hapa katikati mwa wiki tubariki ndoa yako, tuseme ya kwamba Advent imefika kwako. Na hiyo ndio Advent ambayo tunazungumzia ya kwamba Jesus is arriving. Let him arrive in your heart. Let him arrive in my heart. And the moment we let him arrive in our life, let us not let him go. We shouldn't let him go. We shouldn't. Nilikuwa naelezea Wakristo kuhusu hili neno ama hii bia inayofahamika kama Krishna. Na nikasema Krishna ni nzuri sana, sisemi mkakunywe. Lakini wanasema kwamba when you take it as an acronym, Krishna, unasema kwamba people in love should not entertain rumors. As long as we are in love with Jesus, we should not entertain rumors, because we know the enough rumors that we are supposed to entertain ourselves with is the word of God. Let us spread the word of God wherever we go and mostly demonstrate it in our actions. Na tunapofanya hivyo, ndugu zangu, Kwaresima itakuwa na maana. Si Mungu basi awabariki, awalinde, awaongoze na tusaidie tuweze kufanya maamuzi ili siku ya leo tunapoondoka hapa, acheni tuanze mwaka mpya kwa kuamua ya kwamba wakati huu ni Yesu nitakayemsherehekea, sio wakati wangu. Unajua, ndio huu unakutana na walevi wengi siku ya Krismasi, unasema kwamba alimsahau Yesu akajiona yeye. Na alimsahau Yesu. Wewe unatayarisha mbuzi zile ambazo zitachinjwa kwako kwa sababu umeita watu, kujeni muone Mungu alinibariki. Unawekea mbuzi hapo mupewe, alafu unawekea hiyo nyama inahitaji pia kusiagwa, unawatafutia. Mungu ni mwema. Ndugu zangu, anza na roho yako. Sio mbuzi ambazo zitachinja ama kuku ambazo zitapoteza vichwa vyao. Ni wewe kwanza, mpoteze shetani, mpokee Mungu. Na tunapompoteza shetani na tumpokee Mungu, mbinguni tutakutana. Safari njema, tukutaneni mbinguni.